Nikamwambia mimi natokea Barakuda na niko Spenko, shughuli shughuli za kushusha shusha magari maji machafu. Ah, poa mwanangu, panda panda, kanyasha Eh, TOT pale.
Na kinyesi chako.
Una hata mia hapo?
Hapo mia sina, mia shilingi ka
Kwa heri kupa lift tu kishikaji.
Panga, kishikaji. Panga nikaliacha kwenye mto, spoku nikaacha kwenye mto, wenzangu waishakimbia. Haijafika tu siku mbili mbele, kuna rafiki yangu ndo alienda kuiba Kigamboni, walienda kuiba pikipiki.
Hiyo umeihesabu kama ilikuwa ni chupuchupu.
Hiyo chupuchupu yangu mimi
Watu usingejificha ungekuwa
Hiyo singejificha na watu wamepita mpaka kwenye mto pale wananiangalia ni wakiniona.
Pale darajani ulikaa kama kwa masaa mangapi?
Kwenye saa 8 usiku, saa 8 na nusu, saa 8 na nusu mpaka alfajiri.
Kwa hiyo ulibana kama masaa matatu manne hivi.
Tatu hivi. Pia pale kimya.
Pale chini darajani. Pamoja na kwamba ulitoa haja kubwa.
Sasa KP was it necessary?
Kwa sababu hiyo si wasiwasi.
Of course. Hofu eh.
Kuna pahala Mungu alipita, yaani kichwani ulimkumbuka kwamba yaani kuna kujuta kokote kulikotokea, kwa sababu
Matukio kama hayo yakitokea, Mungu lazima umshirikishe kwa wakati ule.
Kusema kwamba hii sirudii tena, ile kesho inakupitia.
Sasa kesho unakuja rafiki yako anakuja kukutambia, acha unyonge, simuona hizi kwa tutaingia leo rodi.
Pale kwenye hatari unaweza kusema kwamba ni kitu bwana basi,
Yani kwenye hatari unasema ah,
lakini ikishapita kesho yake kila mtu kukutambia.
Ule ule unaendelea mwendo ule ule.
Kwa hiyo ukaondoka.
Nikaondoka pale TOT na nyumbani sio mbali, kavuka upande wa pili, ni mdogo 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 nyumbani. Nilipofika nyumbani kukutana na mzee, mzee kanipiga moto kapi. Ah, na baba kashajua kipindi kile mimi nilikuwa nishakuwa mwizi kweli. Asubuhi yake kampiga babangu mdogo mwanajeshi yule kaja, tukaenda kuishi tukaa kiga wapi Gongo la Mboto. Kaniambia, "Abu, wewe tatizo nini?" Kaambia baba, mimi nataka nipeleke jeshini. Kaambia jeshini wewe hujasoma. Sasa nataka uende jeshini 2000 sasa 19. Wewe unataka uende jeshini kufanya nini? Una elimu yoyote? Fani una. Sasa tukupeleke gereji usomee fani yoyote, ukishakuwa ndio tukupeleke jeshini hata uwe fundi. Kaambia sawa baba, kweli akalipia gereji pale dampo laki 60 na 80, wakaanza kutoa advance kwenye laki. Walivyotoa advance, maana mimi niko kwenye fundi wa wiring, Umeme wa magari eh.
Umeme.
Ah, mwizi ndio vile, yani ukishakuwa mwizi mwizi tu. Kwa pale labda fundi ule starter za kija pale
Bwana, pale pale Unapita nazo.
Unapita nazo.
Kipindi cha mwanzoni mwanzoni kile starter fundi kaweka funguo kakupa wewe na toolbox. Oh, ah, unaona fundi leo kachelewa, hii nikisha starter ziko nyingi dukani kwake, nachukua starter moja mimi naenda kuuza, kumbe mwenyewe anajua, akwambie. Anampigia simu mzee wakati tuwe muangalie tumcheki wewe msome. Kweli umekaa miezi miwili mitatu, starter nyingine au alternator umechukua umeenda kuuza. Siku ndo napigwa simu, bwana Abu, tulia, babako kashalipa hapa, kuna kitu fulani ulishaiba, babako alishalipa hiyo faini, ndo umeshaiba kitu fulani. Nikasema ah, kumbe niko naiba, ndio najua mzee kashapata habari. Uli baba alivyolipa akamjia bwana, mwanao kwanza sasa gereji Basi.
basi.
Ndo hivyo tena masuala ya pikipiki akaja
Hapo hapo Abu, kwa kabla hujakwenda kwenye masuala ya pikipiki, miaka yote hiyo kuanzia 2013 mpaka huku mpaka unaenda gereji ni mwaka gani? Elfu mbili na
Gereji nimeenda 2017 mwishoni.
17. Miaka 4 hiyo, ndugu zako wanaokufuata wale wa kiume, najua mwisho wa kike, nyinyi si mko wanne?
Eh, si tuko wanne.
Wawili wa katikati hawa hawakupata kupita kwenye nyayo zako?
Ah, hapana.
Hawakuwa wakikuuliza mlikuwa ilikuwaje?
Yani mdogo wangu anayenifuata aliozaliwa 2000 alikuwa sio mtu wa kushinda nyumbani sana, yani alikuwa akirudi labda shule kwa Ijumaa labda sana sana, ba mdogo alikuwa anamchukua Gongo la Mboto, wanajeshi kwa wanaenda sana Gongo la Mboto.
Okay.
Kwa hiyo kwa maswala ya nyumbani hivi alikuwa so sana
Sio sana. Wote wawili hawakuingia katika hizo tabia.
Hawakuingia kabisa. Ndio mwingine huyo Majidi mdogo wangu ni shehe kweli kweli, kaza 2005, yani huyo muda wote ni msikitini yani.
Msikitini.
Okay.
Ah, twende kwenye pikipiki, nimeruhusiwa kusema pikipiki, yakaja mambo ya pikipiki.
Masuala ya pikipiki ndo akija pikipiki labda umegiwa dewaka usiku, labda umepiga kishandu.
Hapo sasa abiria ulikuwa waibii kweli wewe?
Abiria muda mwingine labda walevi. Abiria mlevi kwa hela labda ukishaangalia mfukoni katoa kibunda unazitamani zile, akifika mizozo tena bwana. Mlevi anaweza kukupa hela wakati anatoka, akifika sehemu unamwambia nauli yako hajakupa, kwa anaanza kukupa nyingine.
Nyingine.
Akijichanganya kama umeshachukua labda ile wa kusimamisha, umempoa mbele.
Katika safari yako umeshawahi kumdhuru mtu mpaka leo unajuta?
Mimi nishawahi kumdhuru mtu kumkata sikio.
Katika wizi?
Likadondoka kabisa.
Mdada alikuwa amevaa heleni. Zabu.
Mchana.
Ah, hiyo usiku.
Ngoja kwanza.
Usiku dhahabu ulionaje?
Ah, usiku mimi kiukweli zabu bwana, mimi nina uzoefu nayo.
Unaijua?
Naijua kaka.
Shuba.
Mimi zabu bwana, hata usiku hata uwe saa ngapi. Yaani naweza hata kupita labda na pikipiki nikiona
Si wewe sio
Unajua kabisa hii ni OG hata kama ni usiku.
Yani hata usiku.
Bwana sasa kumwambia yule dada ilikuwaje mpaka ukamkata sikio?
Na hii binzari Baada ya kuona unajua binzari inajulikana tu. Ah, Niliona hii mali.
Binzari.
Kweli dada akavaa bangili zile zenyewe.
Wapi hiyo?
Hiyo Tabata. Tabata inaniliu kuna hoteli inaitwa hoteli klabu inaitwa Zebiti. Na pale kavaa bangili zake nikaona hii mali. Hii mimi nikienda kuuza hii gramu hii sikosi kuanzia 200,000, laki yani gramu 2 sikosi. Kweli dada akataka pikipiki kufikia anakuwa na udada.
Wewe uko na pikipiki?
Mimi niko na pikipiki hapa.
Wewe dereva wa pikipiki.
Mimi dereva pikipiki.
Dada anataka apande kwako.
Kwa alivyokuwa anataka pikipiki dada tukashindwana. Kwa mimi nikajifanya kuzunguka hivi nikaweka gia namba 1 nikatoa ikabaki free. Bana dada nikamkwapua ile chwa. Eleni yake mimi nikasepa nayo dada damu tu. Nilivyoenda mbele nilirudi, maana nilikuwa nimevaa profa. Nilivyoenda mbele nilirudi nikapiga kepu kazunguka nikaangalia, dada huyu ndo nilisha mzuri. Kweli damu pale zikachukua akapeleka hospitali moja inaitwa Muslim Tabata inaitwa Muslim. Kweli watu wakampakia akampeleka Muslim pale. Ah, kanibia dhahabu yangu. Ah, mimi tayari tena mimi hiyo iko mfukoni kaka.
Kuna sehemu umeniacha hapo Abu. Ulimkwapua kwa mkono?
Hakumkata panga. Yaani ulivyoivuta ile ikamchana.
Ah, ilimchana sikio. Okay.
Ako sikio lake akabaki nalo.
Sikio lake akabaki nalo.
Nifikiri umelifia sana.
Na mimi nihisi kwamba kaondoka nalo.
So hivyo.
Kuna ulivyoona yale madhara. Ulihisi kujilaumu au uliona kawaida?
Ah, ukishakuwa mwizi kaka, yani ujilaumu. Yani wewe unamzuru tu. Unamzuru mtu mara una mdogo ambaye alishafariki, amefariki 2013, udogo alimpiga panga mtoto wa miaka 4. Ambao wadogo walikuwa wanatufuatia sisi mtaani. Alikuwa ni Twali Mbanduli. Anakaa Kigogo. Kulikuwa na wapiga naji ngumi, ilitokea ngumi Manyara hapo Tandale, baada ya ngumi kuisha kweli champion wa nyumbani kwetu sisi alivyoshinda tukafunga mziki nyumbani. Mziki nyumbani, udogo akaja na timu yake inaitwa Timbasata. Watoto wa mabibu banda kule. Kweli ugomvi ukatokea, dogo akaenda nyumbani kule. Dogo akaja na timu yake ya Timbasata wakaanza kuiba. Kamera dogo zetu nini mbona acheni mambo hayo na sisi tunajifanya ile tushakuwa sasa. Acheni mambo hayo. Ah, baada dakika mbili tatu yani kuna dogo alikuwa amemkaba mtu dogo wali na wenzake, dogo kachungulia hivi kamuita, kampa pango, alimuumiza blaza. Yani mdogo wa miaka 4. Yani tukio mimi sitaki kulifanya, nikakupiga mtoto mdogo kama huyo. Sio imani. Ila mkubwa kweli ukijichanganya wewe kama ukiwa mtukutu hutaki kutoa kitu, lazima makali upigwe.
Kwa hiyo kwenye harakati zako zote hujawahi kuua?
Ah, sijawahi kuua.
Ushawahi kukamatwa?
Kukamatwa nishawahi kukamatwa.
Na unapelekwa polisi?
Nimepelekwa Mburahati pale kituo cha polisi kikubwa.
Sio mara moja.
Sio mara moja, stakishari.
Yaani maana yake kwenye harakati za wizi sio zote ulikuwa unatoroka. Kuna wakati unakamatwa.
Yani wengine sana ku mtaani bwana mtu fulani mwizi. Oh, sungusungu labda nakurodi siku umekaa tu hivi jioni umekamatwa. Kesi unapelekwa stakishari, umekaa wiki 2. Wazazi wako tena pale wakichanga changa pale. Faini labda unakuja kushangaa 150,000, 150,000, 130,000, watu wanatoa wazazi wako. Basi unatoka.
Kuna wakati ambao Pamoja na kwamba wizi ni kitu kibaya na si kitu ambacho kinashauriwa, si ndio? Kuna wakati ulikuwa unafanya kwa sababu ya hasira za umaskini wa familia.
Yani kiukweli kabisa mimi wazazi wangu yani sio sisi hatuna shida. Yani sio ile shida.
Mimi nitakunasa kibao sasa hivi hapa.
Yani sio shida ile ya nyumbani kusema.
Maana umaskini unaujua.
Umaskini sisi
Watu hawali chakula, wanakula mlo mmoja. Kwenu ilikuwa sio hivyo.
Kwa hiyo sio Ni kwamba sio matajiri, lakini sio maskini.
Kwetu sisi sio hivyo.
Sio maskini.
Yaani vile vitu vya msingi mnamudu.
Nyumba ni kwenu, nyumba ni ya kwenu.
Kwetu. Yani sisi kwetu kwanza chama sisi tuna gorofa.
Ah, bwana wewe. Basi wakishua huyu.
Yani
Tangu 2013 nyinyi mna gorofa.
Yani sisi tuna gorofa.
Hii
Babangu alikuwa amefight sana. Na babangu mimi ni mpambanaji, yani wa sokoni ni mpambanaji.
Abu we.
Kweli yani.
Halo.
Gorofa lipo Kinyerezi, Kigogo pale. Baada ya kuuza mzee ndo kamalizia mabanda banda yake mengine huko Kinyerezi huko huko.
Kwa hiyo 2013 hamkuwa na njaa.
Yani sasa mpaka kesho yani kaka nakwambia.
Nyamu nase kofi KP.
Yani maisha ya shida sisi hatuna.
Kwa hiyo haukuwa msukumo na umaskini.
Yani si umaskini ukioli wa hatuna. Ila kuna marafiki zangu kweli umaskini kupo nao. Wao wako nao.
Nikisema katika haya mawili uchague moja, utachagua lipi? Moja,
Ndio.
Ile pressure ya ujana na miemko ya vijana wanaokuzunguka. Ya pili ni kutaka vitu vizuri. Utachagua lipi? Yaani kuna ile ya kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu ya mkumbo Washikaji nikajikuta humo.
Washikaji.
Ndio.
Ya pili kuna ile kwamba bana, sawa home pako poa, lakini kwenye ujana kuna vitu vyako pia wewe unavitaka vya kwako. Nyumba ya mzee, mzee huwezi kumwambia ninunulie Air Jordan.
Ndio.
Unaona, inawezekana akaona vitu fulani sio vya muhimu.
Ule ulikuwa tu ni ujana, ushawishi
Mkumbo.
Marafiki.
Na wakati ule ufikiri kabisa kwamba yani naona hii ndio sawa yani.
Yani unaona hii ndio sawa ya hii, mimi hii nipate kitu ambacho kinanikizi mimi mwenyewe, niende kwenye kamari mimi mwenyewe nivimbe. Ipo hivyo yani.
Kwenye umetuambia namna siku ambayo uliponea chupuchupu.
Ndio.
Mimi natamani kujua siku ama moment ambayo either ulipoteza rafiki kwa sababu ya hayo matukio wa karibu, au naye aliponea chupuchupu katika mazingira labda ambayo alipata madhara makubwa ikakutafakarisha sana. Iliwahi kutokea hiyo nyakati?
Ilikuwa EFM.
Ndio.
Ilikuwa imepigwa Tabata Mwananchi, uwanja Twiga. Kweli baada ya kuiba tulikuwa na toto tulikuwa kama 12, yani kwa sisi tulivyotoka mtaani kwetu tulikuwa kama 12. Kwa baada ya ile matukio ile wizi ulivyokuwa umetokea, kweli rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwa Richard Pilato. Kweli baada ya kukimbia kukimbia kufika Pilato.
Richard Pilato.
Kweli baada ya kufika pale Mwananchi, kweli kuanguka, alikuwa anataka aelekee Mwananchi kituo cha polisi pale, yani aingie pale Mwananchi pale Kituo cha polisi pale.
Polisi.
Walitaka kwenda polisi kweli. Juhudi za kukimbia polisi hakufika. Lelini kwa nyuma hapa akaanguka kweli, raia wakampiga. Wakoja mpiga sana, amempiga si majiwe si mawili si ya kichwani basi. Siku yake ilikuwa imefika akafariki. Kwa hiyo Sisi tulikuwa wote.
Mlikuwa wote?
Yaani ni rafiki yangu hivi yani. Yaani makamu wote sawa. Kwa hiyo tukio lile
Sasa wewe rafiki yangu unapataje tena siku ya tatu au ya pili nguvu ya kwenda tena kufanya jambo ambalo mwenzako kapotea?
Yani mkishakuwa hivi
Usifiche ujinga, sema ujinga.
Ujinga.
Kwa sababu mimi nikwambia kitu kimoja, bana mchinjia huyu jamaa. Unamwona unatuma mimi na Siza.
Ndio.
Umri wako tumeupitia.
Ndio.
Uongo?
Sana.
Na usifikiri sisi tumezaliwa umri tuko hivi. Yaani tumezaliwa tuna miaka 20 au 30.
Hakuna, lazima
Yaani hizo stage tumezipitia.
Ndio.
Na hiyo pressure tumeipitia.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tunakusemesha haya maneno sababu kuna watu ambao watakuangalia, wanakuangalia.
Ndio. Ndio.
Wenye watoto na watoto ambao vijana ambao wanakuangalia.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa sababu kuna watoto wengine sisi unakuta wana hekima kama watu wazima.
Kabisa.
Ndio.
Na wanakuwa wamezungukwa na washenzi.
Ndio.
Si ndio?
Kabisa.
Kabisa.
Hii inakuwaje ile?
Yaani
Ujinga.
Sasa mfano mzuri si unaona KP? Yeye wamezaliwa pamoja, wamelelewa na wazazi hao hao, mazingira bila shaka ya tofautiani na wadogo zake, lakini kulikuwa na kibaka, kuna shehe.